Eh bwana, nikikwambia sasa kwenye maisha umemaliza shida za dunia, umemaliza ujenzi, umemaliza kuwalipia watoto ada shule, umemaliza madeni yote, yaani mtaani ukiamka wewe ndio unasalimiwa mara tatu tatu. Sasa hizi boss ndio umiliki gari hili. Yaani gari hili usimiliki unadaiwa na jirani, wala usimiliki hujamaliza ada za watoto shule, wala hujamaliza ujenzi, usimiliki gari hili. Kilomita 0. Yaani gari hili anatakiwa amiliki ni mtu ambaye anajielewa, ana viwanda, sawa bwana, ana maapartment, ana masheri ya mafuta. Kilomita 0, yaani unachana malailoni. Unaweza ukaamka tangu asubuhi gari hili mtaani kwako wewe unajiona una Mbezi Beach. Ukipishana na mtu mwenye gari kama hili njoo tukupe bure. Wako wachache. Sawa, 0 kilomita Isuzu hii hapa. 0 kilomita mwali huyu hapa. Unaona? Yaani ndani auction yake kama Ford Ranger nini ile. Unaona? Ndio ujue watu duniani wanaishi. Si wewe una kibunju chako eti una viete lako la kuindia unatamba mtaani. Eti sio una Prado yako mwaka elfu. Acheni jamani. Ujue vitu tunaenda kwa wakati. Kama unavyojua kujenga nyumba yako kuilemba floor 4 au ghorofa 7, ulembe na mandhari ya magari yako. Yaani uwani unatakiwa uwe kama hivi limepaki. Njoo uone balaa lake sasa. Eh bwana, njoo uone dola 85,000. Hutaki ondoka kaagize Ulaya.
Mfungulie mlango wa nyuma.
Fungua mlango wa nyuma, angalia mashine hiyo. Dola 85,000, hutaki kaagize Ulaya. 0 kilomita kampuni. Ukinunua unapewa na zawadi ya akili. Fungua nyuma. Ukinunua unapewa na zawadi ya akili. Eh bwana, ni watu wa vitabu.
Basi achia. Achia. Bonyeza tu.
Ah, wewe mbona niangusha gari ya milioni 200 unabonyeza na mkono? Unaona ni wa Japani hiyo.
Ngoja.